Usisahau kusubscribe channel yetu.
Mimi naitwa Madam Veronica Kasambala, ninatokea Dar es Salaam. Kampuni yangu inaitwa Casglow Organic Company. Yeah.
Unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na ujasiriamali, utengenezaji wa bidhaa za asili, bidhaa asilia kwa ajili ya ngozi, kuponya na kupendezesha ngozi. Kwa mfano, nashughulika na watu wote wake kwa waume wenye matatizo ya ngozi. Kwa mfano, wanawake waliotumia vipodozi vikali wakapata alama za usoni au mabaka mwilini. Tuna vitu vya kuwa clear, kwa mfano kama hii inaitwa night scar. Mtu akipaka usiku, akiamka asubuhi anajikuta tofauti. Kwa muda wa siku 3 mpaka 7 makovu yanakuwa yamekwisha. Pia na upele, mapunye, ngozi, labda kunyonyoka nywele, na bidhaa za kutibu nywele, kunyonyoka, mafuta haya. Hii inaitwa Chebe product. Ni mafuta ya nywele ambayo yanajaza na kuotesha nywele na kuzifanya zina shine. Kuna ya mgando na ya maji. Yeah.
Mama, umekuja kwenye maonyesho pale hiki ni mtu. Mama, tuambie, umekuja kwenye maonyesho, so far unaona maonyesho haya yana tija kwenu wafanyabiashara, hasa nyinyi wafanyabiashara wadogo, na tunaona pia nyinyi mnauza product kama hivi, lakini maonyesho ni ya vyuo kama hivi, yana faida kwenu nyinyi wafanyabiashara wadogo kweli?
Yes. Ndio. Kwa kweli faida ni 50-50. Hasa tunachoshukuru ni kwamba tu tunajitangaza waweze kufahamu kwamba tupo na mauzo si haba. Kwa sababu kuna wanaokuja kwenye maonyesho ingawa ni wachache, lakini tunashukuru sana sana. Yani nia yetu ni kufahamika, ingawa na mauzo pia tunahitaji, lakini wateja ndio hivyo tuna
Kwa mfano kitu chako ambacho wewe unacho cha tofauti na wafanyabiashara wengine wadogo, unasema yani hiki kiukweli nikikipeleka sokoni kitauzika na natamani zaidi kiweze kuuzika, ni kitu gani kati ya hivi ambavyo umeviweka mezani?
Kati ya hivi ni viko vingi, naomba ile pale vanila na sabuni yake na sabuni yake hivi pamoja na hii, yani hizi kwa kweli zimeshika kasi kwenye soko, kwamba hata nisipouza hivi vingine, lakini kwa matatizo ya wanawake walio, yani watu wenye kubabuka ngozi ni mengi.
Hii hapa.
Kwa hiyo hizi lazima huwa napiga baba. Na pia za nywele, matatizo ya nywele ni jinsia zote, wake kwa waume wote wana shida ya nywele. Mtu mwingine bado mdogo anapata upara, unakuta ananyonyoka nywele. Kwa hiyo hizi zinaweza kumsaidia sana, pamoja na sabuni za ngozi.
Zungumza basi mama yangu na watu ambao wanapenda masuala mazima ya urembo, masuala mazima ya utanashati kuhusiana na bidhaa zako ambazo unazo na wanakupataje?
Aha. Mimi nawakaribisha sana kwa sababu bidhaa zetu hazidanganyi. Kuanzia siku 3 mpaka 7 mtu ameona matokeo. Kwa mfano ya maonyesho ni tumeanza juzi mpaka tukija kumaliza Jumatatu, wale walionunua sasa hivi wanaweza wakatutafuta sana. Ndio. Nawakaribisha sana. Yangu ninaagiza raw materials kutoka West Africa, na hapa hapa nchini kuna mikoa ambayo ina mimea ambayo inaponya. Kwa hiyo huwa naagiza, natengeneza mwenyewe. Tengeneza
Ujuzi huu labda umeupata wapi?
ujuzi huu nimejifunza kupitia mashirika ya mafunzo kama SIDO, na huwa kuna watu mbalimbali nimefika mpaka Nairobi kujifunza. Yani ujuzi yani jinsi unavyojifunza unapata kiu, unapata kiu. Kwa hiyo nimejifunza nchini na nchi za nje.
Jina lako unaitwa nani na umetokea kampuni gani?
Mimi naitwa Hadija Olomi, natokea Chinangali West na biashara yangu ambayo nimesajili kwa jina la Machibya One. Biashara hii, yani tuseme kampuni yetu ni Machibya One. Tuna asali, tuna viungo vya chai, tuna ungalishe, na pia sio biashara moja tu tunayo, tuna nguo za shule pia tunauza.
Mnafanya pia ufundi stadi wa nguo za shule.
Ya, tunauza uniform. Ehe.
Sawa. Hivi mama, asali hii asali mama yangu ni ile ambayo imepikwa au hii ni ile mbichi?
Hii ni asali mbichi na ni asali ambayo inavunwa kanda ya kati Dodoma. Asali mbichi kabisa inaonekana inavunwa katika kanda ya kati Dodoma. Ehe, unavyoiona namna hii ni kwamba inategemea nyuki alivyokula maua. Yale maua ni maua, imekula maua meupe, yani maua, yani inategemea nyuki amekula maua ya aina gani. Ehe, inatokea asali nyeupe.
Sawa.
Alafu kuna asali ya nyuki wadogo. Hii asali ni adimu kidogo, lakini Mungu ametupa neema kupata asali ya nyuki wadogo, nayo tunaiuza pia. Amina.
Sawa, labda mama, tuambie mtu akihitaji kukupata wewe anakupata wapi?
Mimi kampuni yangu iko Mikononi, tuko kwenye viwanda vidogo ambavyo tuliruhusiwa kuvifanya. Niko hapa mtaa wa Bwawani, kata ya Kizota.
Sawa, na kwa nini ulichagua kutuletea asali mbichi na sio ile ambayo imefanyiwa mambo fulani fulani, labda imepikwa na nini, ukaamua kutuletea asali mbichi kwenye hayo maonyesho?
Mimi hatupiki asali na wala hatujui hicho kitu. Tunaelewa kwamba asali mbichi ndio dawa. Na wanaopika sijui inakuwa kwaje wanapika, sijui wanapata nini kule. Sielewi kabisa mimi. Kwa hiyo mimi nauza asali mbichi, original kabisa.
Unawaambia nini sasa wateja wako ambao wanakutazama hivi sasa na product ya asali wameielewa na wanatamani kuweza kukupata?
Nawaambia wateja wangu kwamba Machibya One imeshakuwa imesambaa, iko madukani, maduka ya supermarket, kwamba waweze kutuungisha na tuweze kuweza kuinuliwa kwa viwango vingine. Tunahitaji pia kupata viwanda vidogo. Tuliwahi kupata msajili wa TBS akatuongoza twende SIDO, tumefika SIDO pia. SIDO wanatutambua. Kwa hiyo tuko tunafanya process nyingine.
Usisahau kusubscribe channel yetu.